Jumla ya kesi 15 zimepata mafanikio ambapo kesi moja ya kuvunja nyumba usiku na kuiba, mshtakiwa amehukumiwa kifungo cha nje mwaka mmoja. Kesi moja ya kupatikana na bangi, mshtakiwa amehukumiwa kifungo cha kutumikia jamii miaka 3. Kesi moja ya kuvunja duka usiku na kuiba, mshtakiwa amehukumiwa kifungo cha nje miezi 12. Kesi moja ya kupatikana na madawa ya kulevya, mshtakiwa amehukumiwa kifungo cha kutumikia jamii miaka 2. Kesi moja ya kutorosha mtoto, mshtakiwa ameamriwa kulipa faini ya shilingi 50,000. Kesi moja ya kupatikana na mirungi, mshtakiwa amehukumiwa kifungo cha miaka 2 jela. Kesi tano za wizi, washtakiwa wamehukumiwa kati ya miezi 3 hadi miaka 3 jela. Kesi moja ya kujeruhi, mshtakiwa amehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela. Kesi moja ya kumtaja mtu mchawi, mshtakiwa amehukumiwa kifungo cha nje mwaka mmoja. Kesi moja ya shambulio la kudhuru mwili, mshtakiwa amehukumiwa kifungo cha nje mwaka mmoja. Kesi moja ya kutishia kuua kwa silaha yani panga, mshtakiwa amehukumiwa kifungo cha nje mwaka mmoja. Makosa ya usalama barabarani. Jeshi la Polisi Mkoa wa Shinyanga, kikosi cha usalama barabarani limefanikiwa kukamata jumla ya makosa 6320 kwa mchanganuo ufuatao. Makosa ya magari ni 4847 na makosa ya bajaji na pikipiki ni 1475. Tatu. Wahusika waliwajibishwa kwa kulipa faini za papo kwa papo. Jeshi la Polisi Mkoa wa Shinyanga linatoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na polisi katika kubaini na kutanzua uhalifu wa kijinai ikiwemo usafirishaji, uuzaji na utumiaji wa dawa za kulevya, na halitasita kuchukua hatua kali kwa mujibu wa sheria kwa yeyote atakayekiuka sheria za nchi. Pakti 86 za dawa za binadamu zilizokwisha muda wa matumizi. Hizi zimekamatiwa hapa Shinyanga. Thamani bado hatujajua, tutazipeleka kwa wataalamu, lakini nipende kuwaambia wote ambao wanahusika katika kuuza hizi dawa za binadamu, hili ni kosa kubwa, na kwamba niwaambie tu kwamba Jeshi la Polisi tupo katika msako mkali, tunapita katika haya maduka ya dawa kuhakikisha sasa hawa wana Shinyanga ambao ni Watanzania wanahudumiwa kwa kupata dawa ambazo hazijaisha muda, kwa sababu huu sasa ni uuaji. Mtu anapewa dawa ambayo imekwisha pita muda wake, maana yake haitofanya kazi au inaweza ikaleta madhara. Kwa maana hiyo pia tutaihusisha ofisi ya mganga mkuu mkoa wa Shinyanga ili nalo hili aweze kulitambua.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.